Topic yetu ya kwanza leo ikiwa ni Jumanne, kwa kweli inasikitisha, lakini tukiwa kwenye siku 16 za kupinga ukatili. Kila mwaka kunakuwa na hizi siku 16 za kupinga ukatili. Na sisi hapa DADAZ tumekuwa tukifanya hivi kila mwaka, lakini tumekuwa so yani all year round tumekuwa tukiripoti matukio mbalimbali ya ukatili ambayo yanawapata wanawake specifically, kwa sababu wanawake ndio wanaongoza. Hata kama wanaume mkisema kwamba wanaume ndio wanafanyia ukatili, hatukatai. Kuna wanaume ambao wanafanyia ukatili na wanawake, lakini matukio ya wanawake kufanyiwa ukatili ndo ambayo yanaongezeka in numbers every day. Sisi hapa kwa mwezi tunaweza tukaripoti hata matukio 10. Sijui kuna mwanamke huyu kafanyiwa hiki, kuna mwanamke huyu kapigwa hivi, kuna mwanamke tumetoka kuripoti tukio la juzi tu hapa, kuna mwanamke ambaye amepigwa na mashemeji zake, yani mpaka amepigwa na mumewe na mashemeji zake. Tumetoka kuripoti juzi. Leo hii kupitia akaunti ya Waziri Dorothy Gwajima, Mheshimiwa Dorothy Gwajima ambaye ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, ametoa statement kwenye page yake ya Instagram ukitembelea, na amequote kwamba hii taarifa aliona kwenye taarifa ya habari ya ITV. Yeah. Okay, ITV ndo ambao waliripoti hii story na yeye akaifuatilia na mpaka ambapo amepata suluhu. Sasa naomba nisome hii statement ambayo iko kwenye page ya Mheshimiwa Dorothy Gwajima ambapo amesema mnamo tarehe 24 Novemba, Najma, dada yako kidogo senior citizen, sina miwani. Kwa hiyo naomba tusaidie hapo kwenye we're real kwenye hiki kipindi. Tuko very real. Macho kidogo hayapo.
Na maharage ujana.
So soma taarifa.
Ukatili uliokithiri wa mtoto aliyekataa kuolewa wilaya ya Monduli mkoani Arusha tarehe 25 Novemba jamani mwaka huu 2024. Imeandikwa hii kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mnamo tarehe 24 Novemba, katika taarifa ya habari ya ITV ilitolewa taarifa ya ukatili dhidi ya mtoto, jina limehifadhiwa, mwenye umri wa miaka 16 ambaye alikatishwa masomo na kuozwa na wazazi wake wanaoishi eneo la Engaruka, wilaya ya Monduli mkoani Arusha.
Ndio.
Taarifa inaeleza kuwa mtoto huyo alikuwa akipigwa na aliyesadikika kuwa ni mume wake kwa sababu ya kukwepa majukumu ya kuolewa, ikiwa ni pamoja na kutoshika mimba.
Toba.
Ukiona hichi kipengele cha alisemekana ni mume wake, na maana huyu bwana alishapokea, alishatoa mahari.
Ndio.
Taarifa hiyo inafafanua kwamba kutokana na kipigo hicho kilichosababisha majeraha makubwa katika mwili wake na mtoto huyo kuanza kuweweseka kwa msongo wa mawazo, wazazi wake walimpeleka kwa mganga wa kienyeji kwanza, jina limehifadhiwa la mganga, ili kupata matibabu na baadaye kupelekwa katika maombi kwa mchungaji. Nichukue nafasi hii, yeye sasa mheshimiwa anachukua nafasi hii kuwapongeza shirika lisilo la kiserikali la Women Organization ambayo limesaidia kupeleka mtoto huyo hospitali ya rufaa mkoa wa Arusha ya Mount Meru ambako amelazwa kwa matibabu. Aidha, anawapongeza sana ITV kwa kutoa taarifa hii kwa umma. Kadhalika anawapongeza jeshi la polisi kwa kutoa kauli ya kuwatafuta wahusika wote waliohusika na vitendo vya ukatili dhidi ya mtoto huyo, ikiwa pamoja na waliomuozesha mtoto huyo na muoaji, ili hatua za kisheria zichukuliwe.
Hiyo ni taarifa kupitia ukurasa wa Instagram wa Mheshimiwa Dorothy Gwajima ambaye ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, na ametoa pongezi kwa wote ambao wameshiriki kwenye kuhakikisha kwamba huyu mtoto amepatiwa matibabu, lakini ametoa wito kwamba wote wakamatwe. Sasa bado tunaendelea na uozaji wa watoto ambao wako chini ya umri. Najua kabisa kwamba kwa sasa hivi tupo bado tupo kwenye kupigana kubadilisha sheria ya ndoa ya mwaka 77 ambayo inaruhusu mtoto wa kike mwenye miaka mpaka 14 kuolewa. Na nakumbuka Rebecca Gyumi pamoja na taasisi yake walishinda kesi, lakini kulikuwa na rufaa. Bado tunaendelea kupigana na hiyo rufaa kwa sababu mtoto wa miaka 16, mtoto wa miaka 15, mtoto wa miaka 14, wote hao ni watoto. Na sheria inasema kwamba binti anaweza kuolewa miaka 15, kijana wa kiume miaka 18. Lakini binti anaweza kuolewa na miaka 14 in certain circumstances. Mojawapo ikiwa amepata ujauzito au kukiwa na consent ya wazazi na vitu kama hivyo. All in all, fikiria binti wa miaka 14 anaolewa, fikiria binti wa miaka 15 anaolewa, 16 kama huyu ameolewa na pia amefanyiwa vitendo vya kiukatili, kupigwa kwa sababu ameshindwa sijui kupata mtoto. Tukiwa tuko kwenye siku 16 za kupinga ukatili, Tunauliza tena na tena na tena na tena na tena, hivi vitendo vya ukatili ambavyo wanafanyiwa mabinti, wanafanyiwa wanawake, you think what can we do? Make kila siku I ask the same question. We ask the same question.
Tunatoa suluhisho kila siku.
We ask the same question.
Mambo ni yale yale tu kila kukicha. Sasa sijui ni sheria sio kali au labda hazifuati mkondo
No, sheria
Au tukumbushane kwanza sheria ya mtoto inasemaje?
wake au labda
no, kunajua kuna sheria ya ndoa lakini pia kuna sheria ya mtoto.
Sheria ya ndoa, I mean, yeah. Sheria ya ndoa.
Umeona eh? Lakini sasa siku zote sheria waga sometimes zinakinzana. Ukifundishwa sheria unaambiwa kuna sheria ambazo zinakinzana sometimes. Lakini kama kukiwa na nini kukiwa na contradiction kwenye sheria, maana yake kwamba tunarudi kwenye sheria mama inasemaje, na sheria mama ni katiba ya nchi inasemaje. We'll go back there. Lakini kukiwa na any contradiction, kuna kitu ambacho kita prevail. Kinacho prevail ndo sheria kuu inasema nini. Every sheria inakuja before that haitakiwi kupingana na sheria mama ambayo ni katiba ya nchi. So to be honest, kuna vitu vingi sana hapa vina
mi naona ili swala wakikabidhiwa viongozi wa ngazi za chini linaweza kufanikiwa.
Mwanne, unakumbuka kuna kesi hapa alikuja Salha. You remember Salha?
Sawa, Salha binti Aziz.
Alisema alienda vijijini, wao wanaendaga vijijini huko kufanya hizo sensitization.
Mm. Mm.
Akasema hawa viongozi wa ngazi za chini wengine, sio wote, baadhi wanakula njama na wazazi,
Ndio, ndio.
Ndio.
wanapewa pesa ili wasiripoti, ili wakae kimya.
Ndio.
Na anasema yeye walienda kustopisha ndoa.
Mm.
Alituambia story hapa kwenye DADAZ.
Ndio.
Mm.
Anasema walienda wakaenda kustopisha hiyo ndoa, akakuta ndoa inaendelea, wakaistopisha. Na kiongozi wa serikali ya mtaa, sijui wale viongozi wa chini wale wote wamekuwa bribed.
Mm.
Lakini pia tunaenda mbali zaidi, kuna mkuu wa wilaya moja, sikumbuki ipi, nayo tuliripoti hapa hapa, ambaye pia naye alienda kustopisha ndoa ya mtoto wa kike, akaweka ndani wote, kwa sababu alisema wote hawa wana play part kwenye hii ndoa.
Mm. Mm.
Kwa nini ndoa inafanyika? Mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya, hawa viongozi wa chini hawa intervene, wanaona.
Wanaona sasa ndio ipo haja sasa ya kuatilia mkazo, na waambie kabisa sheria iwepo katika mtaa wako.
Ndio.
Akionekana mtoto mdogo anafungishwa ndoa, na wewe mwenyewe mwenyekiti wa mtaa upo na unaona, kwa sababu wewe ndio unaitoa kibali, watu wanakuja kupata kibali kwenye ofisi za serikali ya mtaa mpaka kata.
Ndio. Yes.
Kadhalika wale mabalozi wa nyumba kumi kumi wale pia watiliwe mkazo.
Ndio.
Nyinyi unaona kabisa mimi nyumba zangu kadhaa, nyumba fulani kuna harusi, anayeolewa mtoto mdogo, wewe balozi unakaa kimya, pia sheria itafuata mkondo wake. Viongozi hao tunawachagua ndio wao inabidi wasimamie maendeleo ya
Yes.
Ndio.
nchi, na wao ndio wanatakiwa wasimamie elimu katika mitaa yao, elimu ya watoto, elimu ya watu wazima. Sasa unapona mtoto yule pale kakatishwa masomo, na wewe ni kiongozi, umekaa kimya, umepewa 10,000 ukanunue dagaa, ukanunue kuku ule unyamaze ili yule mtoto apate kuolewa aende kwa mume wake. Ukadhani watu hawatojua huko kwa sababu hakuna mtu anayefika kweli mtu wa habari au nini. Wewe utakuwa unaibeba dhima kama kiongozi, unabeba dhima.
Yeah.
Kwa hiyo hivi vibali kwanza visitolewa, akisha kwanza bibi harusi ana miaka mingapi? Wengine wana kawaida kudanganya miaka. Ifuatiliwe mpaka vyeti vyake vya kuzaliwa huyu mtoto.
Yes. Yes.
Amezaliwa mwaka gani kweli, miaka yake anaolewa sawa leo. Miaka iruhusu, hakuna kutoa kibali cha shughuli na hairuhusiwi kuolewa mtoto. Wazazi wakilazimisha kimya kimya, nyinyi viongozi ndio muwe mstari wa mbele kule mtaani. Kwa sababu huku viongozi wa juu hawezi kujua Mama Samia akajua kwamba huko Monduli huko kuna mtoto anaolewa.
Hawajui.
Au labda mkuu wa wilaya hawezi kujua huko Monduli kwenye kijiji fulani sio kwa Muge kuna mtoto anaolewa. Isipokuwa yule balozi wa nyumba kumi kumi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtendaji wa mtaa, watendaji kata, maana kata ndio vibali vinatoka vya shughuli. Wale ndio watakiwa wasifumbie macho ya majambo, tutafika mbali. Lakini wakiendekeza rushwa zisizokuwa na msingi, ndio wao kila siku watoto wa miaka 7, mtu kamaliza 7 anaolewa, mtu kaishia darasa la 5 anaolewa.
Yaani sio hata kuishia mwanne, kuna mtu mwingine anakatishwa. Inaaminika kwamba kwa baadhi ya tamaduni mtoto wa kike akishafika, yani asomeshwe darasa la 7 akishamaliza, akishafika hapo tu, huyu amekuwa destined kuolewa kwenda kwa mume wa mtu. Huyu anaenda kuolewa naye sasa. Libaba lina masharubu hivi, mandefu kabisa, yani tena na mvi.
Kibabu.
Mbaba mtu mzima ambaye amekula huko dahani na dahani ndo aje amuoe binti mtoto mdogo. Na mambo yapo sana sana sana. Mimi niseme tu cheo, kuwa na cheo yani si kitu kama ukitendei haki. Na wapo wengi sana, na ishu kubwa pia ni elimu.
Unakuta hata yule ambaye amekuwa ni kiongozi wa serikali za mitaa, kiongozi tu wa chini katika jamii yake, huyu unakuta yeye mwenyewe kwanza elimu yake si nzuri, si sawa sawa. Pili, afya yake akili haina utulivu. Tatu, yuko pale kwenye kile kiti, kwenye ile cheo, kwenye ile nafasi ili kuhakikisha kwamba anaendesha jamii anavyotaka yeye. Kwa hiyo ni rahisi sana kula pesa mwanne, yani ni kitu cha kawaida. Wanakula hela ili maisha yaendelee, na akifumbia macho akija kiongozi wa juu akiuliza ripoti, hamna kitu kama hicho kwenye jamii yetu, safi salama, mambo yanaenda vizuri. Unaona mambo ndio yanayoendelea. Lakini kwa mfano sisi kuna kipindi tulienda na Nyumbu, kitu kama hicho, nadhani kama sio na Nyumbu, somewhere around na Nyumbu. Mkuu wa wilaya ambaye alikuwepo kipindi kile ambaye sasa hivi hayupo, yani ametumbuliwa, alituambia kwamba kuna wanawake wengi sana walikuwa wanakuja kulalamika kipindi cha nyuma mahali ya ukatili, na hawa wanawake wengi wao ni waathirika wakubwa yani wahanga wakubwa wa ndoa za utotoni, wameolewa wakiwa wadogo, wamekuja kuwa wakubwa, wakaja kujua kwamba mbinu pekee ya kuweza kuwini na kushika nguvu ni kuwatafuta namna ya kupiga kazi isivyokuwa kawaida ili waweze kumiliki. Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya wale wanawake, anaolewa, akishaolewa anatengeneza mazingira ya yeye kuweza kuachika na yule mwanaume. Wakitalakiana, si mali za kwenye ndoa kuna kugawana. Kwa hiyo unakuta anaolewa as much as possible, anaachana na wanaume as much as possible ili aweze kuwa na mali. Yule mwanaume akiwa na pesa anaweza kumiliki mwanaume yote anayemtaka na kumpelekesha. Kesi zikabadilika, wanaume ndio wakawa sawa na kuripoti ukatili.
Wananyanyasika.
Sasa mambo kama haya yanaendelea, issue inapokuja ni nini? Ni elimu. Mpaka mtu anaenda kulalamika kwa mkuu wa wilaya, ina maana kamruka kama ni wa serikali za mitaa, kamruka nani, kamruka nani. Hongo zinaendelea sana, rushwa zinaendelea sana. Rushwa zikipingwa na zikiendelea kupaziwa sauti, zikazuilika, somehow tutapona kwa hawa watoto, kwa sababu hawawezi kujisemea wenyewe, ni changamoto.
Yeah.